Kila mwanadamu chini ya jua aliyeumbwa, kila mtu chini ya jua aliyeumbwa na Mungu, Mungu alimpa maeneo manne ambayo ni lazima huyu mtu ayatawale ipasavyo, na utayatawala kwa nguvu za misuli ya chakula. Lazima kuna vitu vijue ili uweze kutawala maeneo hayo, ili uwe na matokeo ya waziwazi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, umenisikia? Kwa sura yetu, wakatawale. Sasa kuanzia hapa ndio mahali ambapo unapaswa kuwa na mamlaka juu ya maeneo manne ambayo nitayasema. Ninasema matatu kwa sababu mwanadamu wa kwanza alipoumbwa kuna era ilitokea, na ni era ya kutokutawala ulimwengu wa roho, na ndio maana Yesu alipokuja alitupa Roho Mtakatifu ili ya kwamba tuwe na nguvu ya kutawala ulimwengu wa roho. Adamu alianguka kwa nini? Kwa sababu hakujua mambo ya rohoni. Na twende, wewe achana na huko. Ngoja nikuonyesha haya matatu ya hapa, alafu nitakuonyesha mambo manne yanayofuata. Hivi vitu ukivijua, hivi ndio vitu wachawi wamejua na wanalitesa kanisa. Anasema mwanadamu huyu apewe mamlaka ya kwenda kutawala moja, kitu kinachoitwa samaki wa baharini. Ni mahali ambapo unakuwa domain, unakuwa na power and authority over water. Unauliza mtumishi, mimi nitawale maji ya nini? Sikiliza, kuna uchawi hautaka uwezekane ni mpaka maji yamehusishwa. Na ndio maana kuna watu wakitaka kufanya uganga na uchawi, eneo la kwanza wataelekezwa baharini, kwenye mito, kwenye maziwa. Kwa nini? A man, mwanadamu ambaye anataka kuwa mshindi lazima awe na nguvu ya kutawala kitu kinachoitwa maji. Na hapa ndipo ambapo kuna kitu kinaitwa uchawi ama ulozi uliofungamanishwa na maji. Wakatawale nini? Samaki wa baharini. That means they must have dominion over what we call water. Yamkini unanifuatilia huko mahali ambapo hakuna mto, hakuna bahari, lakini katika ulimwengu wa roho marine spirit can operate anywhere. Na ndio maana kuna mtu anaweza akawa Singida lakini kila siku anaota yuko baharini. Hajanisikia kitu nasema. Hapana, hamjanisikia kitu nasema. Unanisikia kitu nasema? Kama unanisikia sema amina inayoeleweka. Yawezekana kabisa ukawa uko sehemu fulani lakini umekwamishwa kwa sababu ya kitu kinachoitwa marine spirit, maroho ya bahari, nguvu zinazotawala maji, zinatembea kwenye maziwa, zinatembea kwenye mito, zinatembea kwenye bahari. Kuna uchawi hautakao ufanye kazi ni mpaka maji yamehusishwa, marine spirit. Akasema wakatawale samaki wa baharini. So you must have a dominion of what we call water. Sema amen. Na kuna nguvu wapinga watu kutoka katika mamlaka ya maji. Mwambie jirani yako kuna nguvu inaweza kukupinga. Na mimi nataka nikwambie katika jina la Yesu, kila aliyesimamishwa kwa nguvu ya marine spirit atapasuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na hatima yako itaenda na uzao wako utaenda. Sema amina kamarad. Kuna mahali hautaka uende kwa sababu kinachokupinga ni kitu kinachoitwa marine spirit, utawala wa maji, mamlaka ya maji. Nisikilize vizuri. Watu wanaota mara wako mtoni, mara wako baharini, mara wanaogelea, mara kuna nini, hawajajua kinachowatesa ni nini. They don't have dominion of what we call water. Yesu alipokuja siku moja akalala kwenye boti. Yesu kwa nini hakuamka kuwasaidia mitume? Alikuwa anaashumu anajua ya kwamba they have authority over water. And unfortunately, cha kushangaza, alipoenda kwa mitume, mitume wanaanza kusema tunakufa, tunaangamia. Yesu akaja akasema shwari kuu, bahari katulia. Wakaanza kushangaa, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari vinamtii? Wanasahau ya kwamba Yesu akawashangaa akawaambia, jamani, hivi na nyinyi hadi leo hamjajijua tu, hamjajitambua. Kwa sababu mwanadamu yoyote aliyeumbwa, eneo la kwanza ambalo Mungu anampa neema, kuna mahali utakutana na nguvu zinazokupinga ni mamlaka ya maji. Sasa haijalishi uko Kigoma, haijalishi uko Sumbawanga, haijalishi uko wapi, haijalishi uko Singida, haijalishi uko Manyara, haijalishi uko Babati. Ndio maana utakuwa Babati lakini unaota uko baharini. Nguvu inayokutawala ama mamlaka inayotenda kazi katika maisha yako ni mamlaka inayoitwa marine spirit. Na kama hujajua hichi kitu, itakutesa hiyo roho, hautatoka mpaka umelipa senti ya mwisho. Lazima ufike mahali uwe na uwezo over the forces of the water.
Uwe na mamlaka kwenye kitu kinachoitwa wakuu wa maji. Wakati mwingine unatangaza katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu zinazosukwa kutoka baharini kunitafuta mimi na kizazi changu, kunitafuta mimi na huduma yangu, kunitafuta mimi na watoto wangu, ninazizofisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Mungu anasimama na kutetea. Sasa hivyo utashangaa mtoto anaweza kuambia nilikuwa naota niko baharini, huna hata taarifa yoyote. Au wewe mwenyewe unaota huko kwenye maji mengi unazama, unaenda huko unakaa kwenye mito, unafanya nini, huna hata taarifa kwamba kinachokufunga ni kitu kinachoitwa marine spirit. Kwa tafsiri nyingine, mamlaka ya kiutawala kwenye upande wa maji yamekamatwa na hauna taarifa. Eneo la pili anasema nini? Ngoja nikuonyeshe hapa. Na ndege wa angani. Okay, tafsiri nyingine, jambo la pili, eneo la pili ambalo mwanadamu lazima ili awe na matokeo lazima aweze kutawala anga. Sema anga. Hili sitaliongelea maana si ndio mission yetu. Ningekuwa na muda watoto wa Mungu ningeanza kufundisha kuhusu marine spirit na namna ya kushughulika na haya maroho yanayokuwa invoked kwenye water. Ningekuonyesha hapa kibibilia kabisa. Ningekuonyesha. Na kwa nini shetani anatumia maji, anatumia vina vya maji, kwa nini? Ningekuonyesha. Na namna gani unaweza kujua ya kwamba roho inayokupinga imefungamanishwa na maji, ama uchawi uliotengenezewa ni uchawi ambao umefungamanishwa na maji. Ningekuonyesha. Lakini hapa anasema na ndege wa angani. Kwa tafsiri nyingine, utawala wa mwanadamu wa kwanza alifikishwa kwenye eneo ambalo lazima awe na mamlaka kwenye anga. Mimi sitaongelea hiki maana ndio somo letu la wiki hii. Ngoja nikuonyeshe la tatu. Cha tatu anasema na wanyama na nchi yote pia. Okay, eneo la tatu ambalo mwanadamu lazima aweze kulitawala, la sivyo atakawe na matokeo, is what we call land or the earth. Ardhi ama nchi. Ni wazi kabisa. Ni wazi kabisa. Nisikilize hivi vitu vitakusaidia. Ni wazi kabisa. Eneo jingine ambalo ni lazima uweze kulitawala ni ardhi ama land. Ngoja nikupe hichi kitu kitakusaidia. Number 1, kuhusiana na ardhi. Nikianza kufundisha hapa kwa habari ya kukomboa ardhi, we kumbuka hata we mwenyewe, even yourself, you are a product of the land. Yaani hata we mwenyewe ni matokeo ya Mungu akachukua udongo, akamfinyanga mwanadamu, akamfanya kwa sura na kwa mfano wake. Wewe ni udongo na kwenye udongo utarudi. Udongo unaweza kushika hatima yako. Ardhi, nchi inaweza kushika hatima yako. Ukajitahidi kwa kila namna, lakini hakuna mahali unaenda kwa sababu ardhi imekushika. Ngoja nikupe hivi vitu vitakusaidia. Moja, nikwambie tu wazi, every land is occupied. Kila ardhi inamilikiwa. There is no land. Wewe kama unabisha, toka tu hapo nje alafu kaanze kujenga kwenye ardhi ya mtu. Au unaenda tafuta kichaka chochote anza kujenga. Kama hatakuja mtu, atakuja serikali. Akwambie hii ardhi ina matumizi yake. Tunajua tuna kazi nayo. Ardhi, every land is occupied. Kila ardhi unaoiona, imeshatawaliwa. That is number one. You need to remember that. So kuna watu wengine unashangaa, kwa nini naota niko kwenye nyumba ya zamani mpaka leo? Kwa nini naota niko kijijini? Kwa tafsiri nyingine, ardhi ile ndio imekukamata na imekung'ang'ania. Hauwezi kwenda mahali popote. That land, ile ardhi inakataa, inasema you cannot go anywhere. We are still holding your future and your destiny. Sisi bado tumekukamata, tumeshika hatima yako na tumeshika maono yako. Ni kweli unaimba, ni kweli unamtumikia Mungu, ni kweli ni mchungaji, lakini ardhi imekushika, huwezi kwenda mahali popote. Every land is already occupied. That is number one. Kila ardhi unaoiona inamilikiwa. Hiyo ni jambo la kwanza kuhusiana na ardhi. Mungu akinipa neema wakati mwingine nitakufundisha. Jambo la pili kuhusiana na ardhi, every land has a prince of the land. Kila ardhi ina mfalme wa ardhi hiyo. We mwenyewe hapa yamkini ni mfalme wa ardhi fulani, imeandikwa kwa jina lako, you are owner of that land. Na mtu akiingia hapo unamwambia hili ni eneo langu na hii ni ardhi yangu. Haujaiumba, lakini kisheria na kiutaratibu ni mali yako. Every land is already occupied. The issue is not who is occupied. The issue is not kuwa occupied. No, no, no. The issue is the second one, the prince of the land. Mfalme wa ardhi hiyo ni nani? Kila Ardhi ina mfalme wake, ina mfalme wake anayeamua kwa habari ya hiyo ardhi. Nisikilizeni wa Tanzania, itawasaidia. Nisikilizeni, itawasaidia. Nisikilizeni, itawasaidia. Kila ardhi inaye anayeimiliki, a prince of the land. Inategemeana sasa prince of the land ni nani? Hujasoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, maandiko yanasema nini? Kila utakapokanyaga tu nayo nyayo za miguu yako, nitakufanya a king, a prince over the land. Kuna watu yani laana zinazowatesa ni laana za kutokumiliki ardhi. Piga ua, hata kaa jenge, hata kaa nunue ardhi. Anaweza akawa na hela zote lakini hawezi kupanga kichwani awe na shamba, hawezi kupanga kichwani ajenge nyumba. Kwa nini? Amezuiwa asiwe na mamlaka ya kumiliki ardhi. Na kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho ziko ardhi zimewakamata na hawatakaa watoke, ni mpaka wamekaa chini wakagundua ya kwamba ni ardhi gani imenikamata. That is number one. Who is a prince of the land? Nani ni mfalme wa ardhi hiyo? Ashughulike na ardhi iliyomkamata na ashughulike na mfalme wa ardhi iliyomkamata, ndipo atakapoona matokeo katika mwili wa damu na nyama kwamba amebadilika.